Pastor Kanyari drama today on Tuesday quite creates a momentum. Remember, it is on 18th November 2025. This is after Shiro wa Gp tried to block Pastor Kanyari from accessing the kids of Betty Bayo after the burial. Internet has shut down wakisema, hey, Shiro wa Gp kwani anadhania hawa watoto ni wake? Why is Shiro wa Gp so bitter? Ama ni juu anataka kunyang'anya Betty Bayo bwana, anataka kunyang'anya Tash. Oh my God, si itakuwa another drama tumekuwa tumegojea hivi. But this is shocking me because Pastor Kanyari is saying that if Shiro wa Gp is trying to block her again to access her two children, he is going to take him to court. Hata wewe ukiangalia hivi unaona ina make sense, unajiuliza. These particular kids, Sky na Dani, they belong to Pastor Kanyari. So there is no any particular way that Shiro wa Gp can get in between because ati walikuwa mabeste na Betty Bayo, aseme watoto hawataenda na wewe. Remember, that is the father. So you are trying to deny the actual father the right to see his own kids. Hiyo nayo itakuwa ngumu. Sasa drama ambayo tumegojea hapa ni before mazishi. So it might be tomorrow. Because sasa hapa mahali inaelekea, because tomorrow ni ile siku wanasemanga ni siku ya wachimba kaburi. Siku ya wachimba kaburi. But wacha niwashtushe kiasi. We have seen those particular images pale Mugumo Estate na kaburi. Oh my God, the Kikuyu in me. Kaburi ishachimbwa. The debate is, hii kaburi inafaa kukorogewa ama haifai kukorogewa? So I'm going to update you on that later. But moving on, Pastor Kanyari is saying, do not, ate do not, usijaribu kunizuia nipatane na watoto wangu, because sasa nitatumia pesa yangu yote. I use my power to make sure that you rot in jail. So Shiro wa Gp, it is your time to reply this, because Pastor Kanyari amesema jaribu hivi kidogo tu hivi, nitakuonyesha kanyoni wa ng'ethe, a bird of ng'ethe. Because sasa unatry kuniblokia watoto, wewe ni nani? Who is you? A friend? A friend of Betty Bayo? But Betty Bayo is no more. So who are you to block me? You and Tash, who are you? Kanyari anashinda akiuliza hiyo swali. Na for those particular people who are around Pastor Kanyari, wamekuwa wakiona Kanyari is more troubled because amekuwa na stress akijiuliza, hawa watoto nikinyang'anywa wanataka kupelekwa US, nisiwahi waona tena. Why? What is the purpose of kuninyang'anya watoto? What is the purpose? There is a committee that is ongoing at Blue Springs Hotel, na leo ndio siku ya mwisho ya ile kamiti kupatana, wanaita kamiti ya Mashakaya, full of Kikuyu gospel artists from Mount Kenya, Mulima, watu wa Mulima. But the thing is, from this particular committee, they have been able to raise more money than any other particular committee. Kumbuka hapo ndipo ile 1 million ya Ruto ilitolewa, 1 million ya Uhuru Kenyatta, 1 million ya Rigathi Gachagua, 500,000 ya Deputy President Kithure Kindiki. So wenye wamekuwa wakiuliza kama hawa politicians hawajatoa pesa, wametoa pesa. Can you know that the topmost influential politicians here in Kenya wametoa 3.5 million? That is quite incredible amount of money. Na budget ya mazishi ilikuwa 3 million. So si unaona hapa kuna 500K juu. Sasa na nikiwahesabia hawa wengine businessmen, because pesa ni nyingi kwa hii mazishi. Hey, pesa ni nyingi. Wamelipiwa hall, wasanii wamechanga. So For your information, hii pesa yote inachangwa. I'm going to get in that particular deeper episode in an episode later, niwaambie hii pesa yote itatumika hivi because nimeweza connect the dots. But hii pesa yote imechangwa, 3 million itaenda kwa budget ya mazishi. Hii ingine pesa iko juu, haitaenda kwa Kanyari, haitaenda kwa watoto wa Kanyari. No, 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 no. The money is going with Tash. Those are the benefits of Tash. Ni kama kufungua biashara. Ukifungua biashara alafu ufunge biashara, zile vitu zinakuwa zimebaki kwa hiyo duka ama kwa hiyo biashara ama kwa hiyo boucherie. Nani huanga anasaidika nayo? Ni mwenye ameachwa hapo. So in this particular matter, Tash ni yeye alikuwa ameachwa kwa biashara ya nani? Ya Betty Bayo. So ile pesa yote itabaki. Na from my sources wananiambia pesa imefika 7.3 million. So I can guarantee you that Tash is going home with 4.3 million juu ya kukua bwana ya Betty. That is kutoka kwa mchango. Hatujahesabu royalties za muziki, pesa zenye Betty atakuwa akilipwa from kuna vitu zenye walikuwa wana advertise kama za kampuni kaa za Bonfire, kampuni ingine inaitwa Virtuous Women Association, Explorers and what, sijui kuna kampuni zingine za mashamba. Hizo contract hazijakatwa, pesa itazidi kuingia. Hii pesa yote itaingia kwa nani? Tash Gitau. And remember, Tash is going to move away with the kids waende America, kulingana na venye mimi nimesikia kupitia kwa Pastor Kanyari. But Pastor Kanyari amesema mujaribu hivi, mutajua hii Kenya pesa huanga inaongea. As of right now nimewaambia Kanyari hata yeye si mchache, ako na pesa. Wewe ukisikia jamaa anataka kununua nyumba ya 90 million Kenya shillings, milioni 90 pale Runda Estate. Ai, my guy, watu wako na pesa huku kama maji. You may think it is a joke, but this is not a joke. Oh my God, 90 million. Hey! Sio ni show off hata kama. That is show off. 90. Hey, yeah. Lakini it is what it is. That is what power does. Remember, this is courtesy of Eve Media Kenya. Wenye hawajui mazishi itakuwa wapi? Wacha ni wa update. Mazishi itakuwa pale Mugumo Estate, Kiambu, lakini ibada ya mazishi itafanyika wapi? Ndumberi Stadium pale Kiambu. Tupatane pale, ibada itaongozwa na CFF Church ya Bishop Wanderi. My guys, all of you are invited. Lakini kwa mazishi mnakuanga invited ama ni mjitokeleze shwari? See you. Bye bye.